Nairobi na vile vile kuwa na hatari ya kusambaa kwenye maeneo mengine. Tutakuwa tunajua zaidi iwapo kisonono hichi basi kinaletwa kwa sugu na nini, na vile vile pia kuweza kukimaliza tunafaa kuchukua hatua zipi. Lakini kabla ya kuzamia mazungumzo hayo, tuzamie hili ambapo kitendawili cha uvamizi wa makazi aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i leo kimechukua mkondo mwingine baada ya maafisa wa polisi kufika nyumbani kwake kukusanya video za CCTV za siku hiyo. Maafisa wa idara ya ujasusi wamefika katika makazi hayo mtaani Karen licha ya agizo la mahakama kuzuilia kukusanya ama kukusanywa kwa ushahidi huo. Wakili wa Matiang'i Danstan Omari amedai kuwa maafisa hao walitumia nguvu kuingia nyumbani humo. Mwanahabari wetu Willy Lusige yupo katika eneo hilo na sasa tuungane naye moja kwa moja atufahamishe kile kinachojiri. Willy Lusige, habari ya leo?
Salama sana, najua nimeweza kuwachelewesha ambao na wahoji, manake mambo ni mengi hapa nyumbani kwake aliokuwa waziri wa usalama wa ndani, na jinsi ulivyoweza kusema muda mfupi uliopita, kulikuwa na wale maafisa ambao tunaweza kusema ni maafisa wa kijasusi walioweza kufika hapa, lakini sisi hatukuwepo. Waliokuwepo watakuwa wanazungumza nasi, manake siku zote tunasema tusiandikie mate ili hali wino upo. Wakili, huu umekuwepo hapa katika kile kipindi cha mwanzo na pia leo, labda tufahamishe tu kwa kifupi kipi kilichojiri.
Tulikuwa mahakamani leo wakati wa asubuhi ambapo maafisa wa ujasusi walikuwa kotini kuomba oda wache kuchukua zile mitambo za CCTV. Tukafika pale na tukabishana kotini, wakanyimwa zile oda, wakaambiwa watupe makaratasi wakuje tukutane kotini tarehe 7 mwezi wa 3. Hayawi hayawi huwa tumeambiwa washavamia, wamevunja mlango, lango kuu kuna ambalo limeonekana pale, wameingia ndani ya nyumba ya waziri, wamevunja milango zote, wameingia na kuharibu mali, hatujui vile vitu wamebeba. Wameingia kwenye mtambo ule wa CCTV wakaubomoa, wakatoka nao. Kisha wakati huo kabla hawajatoka, tukaingia mawakili, kisha tukawaambia kama mna oda ya kufanya yale mnayoyafanya, tupe hiyo oda. Wameshindwa kutoa hiyo oda, na kwa sababu ya sisi kuingia wakatamatisha ile kazi waliokuwa wakifanya na wakatoroka wakitoka. Kwa hivyo hawajatupa oda iliyowapa nguvu za wao kuingia hapa kwa waziri na kupili oda ya kuvunja breaking order. Kwa hivyo kwetu sisi tunashangaa kama taifa la Kenya limerudi kule ilipokuwa mwaka 1980, sababu mambo kama haya hayawezi fanyika. Kumbuka kwamba maafisa wa DCI walienda kwenye mahakama tatu, Milimani mara mbili na Kiambu mara moja. Kwa hivyo wote wakanyimwa ile nafasi. Kwa hivyo ndipo tunakisia yale yanayojiri, hatujui. Tumeona DCI akisema kwamba katika barua zake kwamba ana oda aipe KTN iweze kuipeperusha kwa taifa, sababu ile oda ni karatasi ambayo ni oda ya Wakenya, lakini mpaka sasa hatujapewa hiyo oda na wala haijapeperushwa kwenye vyombo vya habari.
Watazamaji wangu watataka kujua labda waziri alikuwepo,
Waziri hakuwepo, hata wale ambao ni familia yake hawakuwepo. Kulikuwa ambaye ni askari wa bawabu, ule si askari wa polisi, bawabu alipowazuia walimkamata wakamfungia kwa saa moja pale, kisha wakamwachilia walipotuona sisi tumeingia. Kwa hivyo waziri tumezungumza na yeye, ako sawa, afya yake iko sawa, hajadhuriwa kwa njia zozote.
labda hatua ambayo unapanga kuchukua kama wakili wake.
Tutaketi kama mawakili na kuamua tutatatua haya mambo kivipi, sababu inaonekana kwamba sasa mambo ya DCI, yeye amepuuza amri ya koti, ama kama na oda hajatupa oda. Ikiwa na oda basi wamefanya kihalali, lakini kama hakuna oda basi tutajua kama tutaenda kivipi kisheria, sababu sisi mawakili, kumbuka, hatuna hisia na mtu yeyote. Sisi huwakilisha ile sheria, sisi husimamia ile sheria. Kisha swali tunajiuliza, yamefanywa milango kuvunjwa, askari kuvamiwa, tumeona vitisho ambavyo kidogo vinaanza kuelekea kwenye mawakili. Je, sisi maisha yetu pia tutajiuliza kama sisi kama mawakili nyumba zetu zitafamiwa na kufanywa kama yale yaliyofanywa maisha ya mawakili? Kisha watu wataanza kujiuliza, je, ikiwa sasa mahakama ni bure, ni ulingo gani Watafikia wale maafisa waliokuwa hapa.
Kuna madai pia wewe labda unasakwa na maafisa wa DCI, labda umesikia ama ni uongo?
Niko huku, kama nishafanya makosa mimi nitajisalimisha, lakini vile inavyoonekana ula ananisaka mimi, niko huku, aje nitakwenda pale, lakini inavyoonekana njia zao za kusaka ni njia kama hizi ambazo hazijulikani katika taifa la Kenya.
Kabla nikuache uende, manake una mambo mengi. Wakati kile kisa cha kwanza kilipotokea kulikuwa na madai labda ilikuwa uongo, video ziko wapi leo? Mna ushahidi kwamba waliingia?
Wale waliokuwa hapa wameona zaidi ya magari 7 ya polisi. Mimi mwenyewe nimekuja pale nikakuta wale polisi ambao nawajua. Kwa hivyo kesho wakisema sio polisi, basi kuna video zilizoshikwa ambazo zinaonyesha kwamba wale walikuwa polisi.
Asante sana,
Lakini ikiwa DCI mgeni ni kutisha mawakili na kutisha wale ambao clients wetu, sisi tutasimama wima, hatutasonga. Kama tumefanya kosa lolote la kumwakilisha waziri tutashtakiwa, lakini kama hatujafanya kosa lolote, basi hizi ni mbwembwe tu na zitamalizika.
asante sana.
Hata hivyo wale walikuwa hapa awali, ile kisanga ya kwanza ilikuwa pale.
Naam,
Hapa kulikuwa kumejaa na maafisa wa polisi walikuwa hapa, wengine walikuwa kule, wengine walikuwa kule nyuma. So kusema kwamba hakukuwa na maaskari pande hii, nyinyi mjionee nyinyi wenyewe kwamba hapa ni barabara. Hii ni barabara ambayo yapita mpaka kule, ina serve umma, inahudumia umma. Na wale ambao walikuwa hapa, magari zilikuwa zimeegeshwa pale. So hatungejua kwamba wale walikuwa ni askari, lakini kuna wale walikuwa na sare rasmi, blue uniform, walikuwa hapa na bunduki zao walikuwa hapa. So si madai ya uongo kwamba askari hawakuwepo. Askari walikuwa hiyo siku ya kwanza, tukiingia usiku saa 4 saa 5 walikuwepo. Naam.
labda wanamtafutia nini waziri?
Chenye wanamtafutia hatujui, tunataka kuelezewa, lakini sababu anasema kwamba saa hii kuna issue ya robbery, wanasema kuna uvamizi ulifanyika huku. Sijui kama waziri ndiye alikuwa sasa ni suspect, ndiye anataniwa kwamba yeye labda ndiye alikuwa na ile robbery, ama wanasema kwamba kuna media briefing ambayo ilikuja ikasemekana kwamba kuna maaskari wengi walikuwa hapa na hayo madai eti yalikuwa ya uongo. Lakini kiini haswa cha kuja hapa ili waweze kufanya uchunguzi wao na waweze kufanya maneno yale ambayo wanafanya hatujakijua bado. Ile wanataka saa hii ni ile CCTV camera ambayo wamechukua pale na imechukuliwa bila idhini yoyote, hakuna oda yoyote ambayo imefanyika. Na hata ninauliza sababu hata nimeenda kule ndani nikaona hata kwa vio pale wamebomoa ile cistern, sijui walikuwa watafuta nini, sijui kama hiyo monitor iko kule ndani kwa maji, sijui. Unajua wamebomoa kila kitu, wameharibu vitu mingi kule ndani.
Kwa hivyo nadhani labda kuna kitu kingine walikuwa wanatafuta.
Oda zao vile walikuwa wanadai pale mahakamani leo asubuhi, walikuwa wanataka kwamba waweze kupewa ama wasaidiwe na ile oda ili waje hapa waweze kupata ile monitor ya CCTV na coverage ile siku tu, ile siku ya tarehe 8 na tarehe 9. Lakini kwa sasa hatujajua ni nini, kwa sababu hawana oda yoyote, hawana idhini yoyote, hawana chochote kile ambacho wametuonyesha cha kuwawezesha wao kuja hapa kwa compound.
Dansan, tukimalizia, unadhani kuna mkono wa kisiasa ndani ya haya yote?
Kumbuka, hatujui sababu na hatujui ni sheria gani walizozitumia ma court order. Kwa hivyo hatutajua, ila tu sisi kama mawakili tunasema kwamba sheria imevunjwa ikiwa hakuna order, lakini kama kuna order hakuna mtu atawazuia.
Asante sana Danstan Omari pamoja na mawakili ambao wanamwakilisha aliokuwa waziri wa masuala ya usalama wa ndani Matiang'i, ambaye muda mfupi uliopita maafisa wa kijasusi waliweza kufika hapa wakavunja hili lango ambalo lipo hapa katika eneo la Karen na nyumbani kwake waziri Matiang'i, na wakaingia ndani na kuweza kuingia hadi vyumba vyake tofauti ambavyo hatungeweza kuonyesha kwa sababu ni boma la mtu, lakini kule ndani kweli kuna watu walikuwemo, wakavunja vitu, vifaa kadhaa kadhaa, na jinsi tunavyofahamishwa na walinzi waliokuwa hapa nje, walikuwa wanatafuta zile video ambazo ni za CCTV ambazo Danstan Omari wakili wake Matiang'i ameweza kusema kwa undani kwamba leo walikuwa mahakamani na mahakama ikawanyima ruhusa maafisa wa DCI kuweza kupata zile video. Kwa hivyo huenda iliwabidi kuja kutumia kifua na kuingia ndani, manake tulipofika ndio yale magari takriban 7 yalikuwa yanaondoka, na ndani ya yale magari kulikuwa na yale ambayo tunaweza kuita Land Cruiser, yani yale magari rasmi ya maafisa wa polisi mawili ambayo yalikuwa na maafisa waliokuwa Wamevaa magwanda yao ya kikazi na yale mengine yalikuwa aina ya Subaru ambayo mara nyingi hutumika na maafisa wa DCI. Kwa hivyo tunasubiri hapa kuweza kufahamu kipi kitakachojiri, lakini mtazamaji wangu, kama jinsi ilivyoweza kufahamishwa, waliyekuwa waziri Matiang'i hakuwepo hapa nyumbani, kwa hivyo bado hajaweza kukamatwa, na tulipofika tu wale maafisa wa polisi waliweza kuondoka kasi na wakaelekea njia ya Karen, na tukuweza kujua walikwenda njia gani, lakini waziri Matiang'i bado hajakamatwa, na kile ambacho kimefanyika ni maafisa wa polisi wameingia kwa nguvu nyumbani kwake na kuweza kuzichukua zile video za CCTV ambazo walikuwa wameziitisha, lakini mahakama mwanzoni ikaweza kuwazuilia hadia.
Naam, asante mwenzangu Willy Lusige. Kama ulivyosikia mtazamaji, ndio taarifa ya hivi punde iliyotufikia kwenye chumba chetu cha habari. Tutakuwa tunakujuza zaidi kwenye taarifa zetu za hapo baadaye, tukipata mawili matatu zaidi kuhusiana na ni nini haswa kilichotokea kwenye makao hayo yaliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Tukirejea hapa ndani ya studio kwenye jukwaa la KTN, kama ilivyo ada, tuna mazungumzo na tayari mgeni wangu ameshawasili, ninaye Daktari Gichuhi Kariuki. Asante sana kwa kuja, ambaye tutakuwa tuna